Kuletea dubwana ili hapa linaitwa Minda. Kuna mwanamke mmoja amejilaza katikati ya barabara, hajui anaumwa ama la, ila gari inapokaribia anasimama mwenyewe na kusogea kando kando ya barabara. Mara gari hili linasimama pembeni yake, kisha dereva anampatia lifti mwanamke huyu. Wanatambulishana kwa majina ya Lisa na Adam. Mbali na jina, unaweza kumtambua Adamu kwa tatu ya msalaba mkono wake wa kiume. Basi safari inaendelea, na hii kampani ya Lisa inamfanya dereva Adamu apate mtu wa kuongea naye, hivyo wanazungumza hiki na kile. Katika maongezi haya, Lisa anamtaja mtoto wake aliyefariki jina lake Nina. Anasema kama angelikuwa hai basi leo hii angekuwa na miaka 9. Muda kidogo Lisa anawasha redio ya gari na mara anasikia ripoti ya mwanaume mmoja aliyeua watu wawili. Ripoti hiyo inamfafanua muuaji kwa sifa zake, ila ajabu sifa hizi zinawiana kabisa na bwana huyo aliye pembeni yake katika usukani, ikiwemo hii tatuu ya msalaba mkononi. Lakini kabla hajafanya kitu, Adamu anakamata breki ya ghafla. Lisa anajigonga kwa nguvu kwenye dashboard na kupoteza fahamu. Anapokuja kuamka anajikuta kwenye chumba kidogo kisichojulikana kipo wapi. Mkononi ana kifaa kidogo kinachotoa mwanga wa njano. Baada ya muda kidogo mlango unasogea, anaona tundu la njia nyembamba mithili ya pipa lililokatwa mdomo. Anaingia humo kwa kutambaa, mara mlango unajifunga asiweze tena kurudi chumbani. Hapo ndo kifaa cha mkononi mwake kinawaka, alamu inalia na muda wa dakika 11 unaanza kusoma kushuka chini. Anatakiwa kufanya nini? Ndani ya njia nyembamba kuna jaribu moja kwenye kila section, jaribu la mauaji, jaribu ambalo una dakika 11 tu ya kulimudu, la sivyo na kufa. Majaribu haya ni mitego ya kila aina na yanakuja na kila hofu. Hivyo Lisa anajikuta na kazi ya kupambania uhai wake ili ajue ni kwa nini aliwekwa humu, waliomweka humu wanataka nini, na mwisho kuna uhusiano gani na kifo cha mtoto wake Nina. Na huu ndo mwisho wa sehemu ya kwanza, tukutane tena sehemu ya pili. Chao.